Fans, I want to brief something here about this mission ya Senior Dave Zanzibar. Hii mission sio rahisi. Hiyo mission sio mission rahisi. Manake ni kama umechukuliwa umepelekwa kwa mlima ingine, milima ambayo haiko Kenya, haiko karibu na country zenu, ukaachwa huko. Wewe unaona tu watu, hujui uanze na wapi, hujui uende wapi, yaani hamuna maelekeo na huna direction na huna mwenye mna track na hakuna kitu mnafanya. Nyinyi mumeenda tu na mjui kitu mnaenda kufanya. So hii mission is like that because the moment nyinyi mnaenda Zanzibar, nyinyi mlikuwa mnasikia tu Zanzibar, because for you to get Bravo, you must get his restaurant. Ukisapata restaurant zake, ile restaurant ile inaitwa inaandika Coco Beach, hapo ndio sasa umepata Bravo. Manake for you people to identify where these people are is very hard. It's very hard. You can't identify. Hata mahali walikuwa wanasumbuliwa pale. Unless mchuke mwenye amejua huko akutembeza kwa hizo beach zote ya hiyo area na mtapata Bravo. Because kwa sasa hivi huyo Bravo pia na mchawi zake na huyo wanko wa Champe, they know, wamejua mko huko, so wameogopa nyinyi. Because I know Fred angekuwa peke yake, ati Fred angekuwa ameenda peke yake, wangesaa mtafuta. Let me tell you the reality, wangesaa mtafuta na sasa hivi hata Fred sasa hivi wangesaa mshika, lakini kwa sababu ameenda na Senior Dave na pastor, it's very hard for these people to come out and approach this man of God. Do you know that? Wanazidi tu kutuma video za uoga uoga ili Senior Dave agopeshe, ajue agopeshe Senior Dave's team. But let me tell you, they are not going to come out unless otherwise. Dave, si hapo ni Zanzibar. Sasa chukueni beach zote za Zanzibar mtembee. Because I see mtakwama huko. Itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana ndugu zanguni. Ndugu zanguni, hii kitu mission itakuwa ngumu kwa sababu gani? The more you people are being mnakuwa huko, there's no time, hakuna kitu mnafanya. Mnaleta tu zile video Bravo anatumia nyinyi ndio mna post. Lakini nyinyi hakuna kitu mnafanya. Let me tell you, this mission is going to be very hard mission ever. Unless muweke maombi kabisa kamili. Maana yake yule mama yeye ndiye alifaa, yeye ndiye alikuwa nafaa apeleke nyinyi mahali walikuwa naenda. Na yule mama pia saa hii hana hiyo nguvu. The moment alitolewa hizo mashetani. Maana yake yule mama mtu akiwa mchawi, wewe unajikuta tu kwa nchi nyingine hujui umefika wapi, umefika aje. So the same way that thing was happening to that mama. Lakini saa hii mkilazimisha huyu mama ati aonyeshe nyinyi mahali walikuwa naendanga kia mchawi, my friend, is very hard. Hata sasa kuambia Fred, Fred, Fred mwenyewe, Fred, Fred, ebu saa hii uko sawa, enda ukuwe mwendawazimu venye ulikuwa. Ni kama unaongea na mimi physically hapa unaniambia enda ukuwe mwendawazimu venye ulikuwa. It's very hard. The same way to this mama. Saa hii hawezi kuonyesha nyinyi mahali alikuwa anaenda akiwa mchawi. Manake pale unajikuta hata amefanya hivi, chip, amepotea. Ameenda tu hivyo, chip, ameenda. So saa is very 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 difficult ndugu zanguni. Very hard, very difficult, very complicated, very arrogant, very very, this is damage, is damage. This is very linguistic. This is empty head. It's very hard to this mama to show you wale walikuwa wanafanya uchawi. Unless angeombewa, mungemfunga tu hivyo mwende na yeye bila kuombewa, angepeleka nyinyi hadi mahali walikuwa wanafanya uchawi. Lakini saa hii wameshajua ya kwamba nyinyi mulitoa demons kwa huyu mama, na sasa hivi mnatumia huyu mama kama direction, kuonyesha nyinyi direction. Maybe sasa yeye pia amechanganyika, amechanganywa akili, asipeleke nyinyi mahali alikuwa naenda. So hii mission sio mission ni vivi mtu anaweza ona. This mission is very hard. For Senior Dave to get Bravo, they have to walk in all beach in Zanzibar.
Hiyo beach zote watembee, watapatana na huko Bravo Coconut Beach. Akipata tu hapo, wanza na hapo. Let's meet to the next episode. Bye bye.